Hivi unafahamu kuwa upungufu wa nguvu za kiume ni tofauti kabisa na kuwahi kufika kileleni? Watu wengi huwa wanapenda sana kuchanganya hayo mambo mawili wakifikiri ni jambo moja. Ikiwa na wewe haufahamu tofauti ya hayo mambo mawili, basi naomba usafiri na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kuelewa vizuri kuwa nini ni nini. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Unaposikia neno upungufu wa nguvu za kiume, tunakusudia ni vile mwanaume anashindwa kusimamisha mashine yake. Mashine haisimami, au hata kama inasimama, inasimama legelege. Huo ndio upungufu wa nguvu za kiume. Lakini unavyosema kuwahi kufika kileleni, tafsiri yake mashine inasimama vizuri, lakini ukishaanza shughuli ndio haukawii kumwaga. Ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa, japo vinaweza kuwa vinasababishwa na mambo ya aina moja, lakini ni vitu viwili tofauti. Ikiwa wewe mashine yako haisimami au inasimama lakini legelege hivi, hapo ndo tunasema huyu ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kama chombo iko kabisa, iko vizuri, huna haja ya kusema mimi nina tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Wewe una tatizo la kuwahi kufika kileleni. Sawa sawa. Na mara nyingi sana watu wenye tatizo hili la kuwahi kufika kileleni ni watu ambao hawapigi show mara nyingi. Ukiwa unakaa muda mrefu bila kupiga show, ni kawaida kabisa kupatwa na hili tatizo la kuwahi kufika kileleni. Hata mimi ninayezungumza mbele yako sasa, nikikaa muda mrefu bila kuigusa ile jambo, utaona nawahi kufika kileleni. Sio kwamba nina tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, hapana, ila ni nyege zimekuwa nyingi sana, zile hisia zimekuwa kali sana, ndio zinasababisha kuwahi kufika kileleni. Lakini mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume inawezekana akawa na maradhi, labda ni mishipa inayoleta damu kwenye uume ndio ina shida, labda ana magonjwa kama kisukari, ana presha, anatumia madawa yanayosababisha nguvu za kiume zisiwe vizuri. Sawa sawa. Kuna siku nilizungumza watu wanayekunywa sana maji haya. Ukiwa unakunywa maji afu hizi chupa zime expire, inapelekea homoni zako ndani ya mwili zikae vibaya. Homoni zikiwa vibaya, ndio unapata sasa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo tunavyoongelea upungufu wa nguvu za kiume, tunamaanisha ile hamasa nzima ya kushiriki tendo haipo. Kuna baadhi ya wanaume anaweza kakata miezi 6 hana kabisa hamasa ya kushiriki tendo la ndoa, chombo haiamki, hata ikipepewa hivi chombo hamna. Huyo ndio anasema huyu ana upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kama uko vizuri, yani ukiona unaona pale chombo iko hivi imekaza, we hauna upungufu, ila unawahi kufika kileleni. Kama tu chombo iko vizuri, lakini ukigusa ndo sekunde umemaliza, wewe unakuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo naomba tuelewe vizuri na tuweze kutofautisha haya, kwa sababu kuna watu mmekuwa mnanunua dawa za kurekebisha matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume wakati nyi hamna. Wewe shida yako ni kuwahi kufika kileleni, na hiyo ni unahitaji tu mbinu kadhaa kujua. Ukishajua, ukiziapply hizo mbinu mara kadhaa, utaona hilo tatizo la kuwahi kufika kileleni automatic limefanyaje? Limekwisha. Na ndio maana niliamua kuandikia kitabu kinachoitwa Password Muhimu kwa Mwanaume Kamili. Ninaamini kabisa ukikisoma hicho kitabu, wewe mwenye tatizo la kuwahi kufika kileleni utajua ufanye nini, utumie mbinu gani kuweza kuovercome hiyo tatizo, na baada ya muda utaona automatic umeshakaa fresh, kwa sababu wewe sio mgonjwa. Ni viujanja ujanja fulani tu unatakiwa uvipate, na utaona mambo yamekuwa amazing sana. Kwa hiyo kama hauna kitabu hiki cha Password, hebu kipate.
Unaweza ukakipata kwa shilingi 5,000 tu, na uzuri hiki kitabu ni soft copy, utakipata kwenye simu yako. Kipate kitabu, kisome, chukua hayo maujanja kayafanyie kazi. Utaona hiyo changamoto yako ya kuwahi kufika kileleni imekwisha na mambo yatakuwa amazing sana hapo nyumbani. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi hadi 12 jioni. Kwa hiyo tupigie tu simu, tutakupa huduma yako hiyo ya kitabu. Na kama una upungufu wa nguvu za kiume sasa, wewe tupigie simu kwenye namba hiyo hiyo, tutakupa dawa. Tunazo dawa amazing sana ambazo tunaamini kabisa ukizitumia vizuri utaona changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume imekoma na unaweza kuenjoy kupeleka moto. Mwanaume ni kupeleka moto. Ukiona mwanaume upeleki moto, iko shida pale. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri sana kwenye somo hili la leo. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.